Baadhi ya wafanyabiashara wadogo mkoani Mwanza waliosajiliwa na kupewa namba ya mlipa kodi ya Mamlaka ya Mapato nchini TRA wamelalamikia hatua ya kutokuwa miongoni mwa wanufaika wa vitambulisho vipya vilivyotolewa na Rais Dr. John Magufuli. Wakiongea na Azam News jijini Mwanza, baadhi ya wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuangalia upya masharti ya wanufaika wa vitambulisho vipya ili kila mwenye sifa apewe. Innocent Alois amekutana na wafanyabiashara hao.
Zaidi ya wafanyabiashara 20,000 jijini Mwanza waliunganishwa kwenye mfumo wa mlipa kodi mwaka jana, wakipewa TIN namba ili kutambuliwa na kuchangia kidogo kwenye pato la taifa.
Tumefanya utafiti umeonyesha idadi kubwa ya wajasiriamali wadogo ni akina mama na vijana. Lakini je, miundombinu ikoje? Mazingira yakoje?
Wengi wao wana mitaji chini ya milioni 4, lakini namba hizo sasa ni kama mzigo kwao.
Na kama una TIN hauruhusiwi kuchukua kitambulisho. Na ukija kuangalia ule mtaji wangu haukizi hata 500,000.
Kwa hiyo mimi sina uwezo tena wa kuendesha TIN.
Nikipata kitambulisho siwezi nikaacha kulipa hata siku moja.
Mkurugenzi wa Manispaa Ilemela John Wanga anawatoa hofu wote waliosajiliwa kama walipa kodi.
Inaweza ikatokea mfanyabiashara mwenye mtaji wa chini milioni, lakini ashasajiliwa na TRA. Huyo hahusiki katika vitambulisho hivi kwa sababu tayari yeye ameshasajiliwa, na endapo anafanya biashara yake na hapati faida, TRA hawezi kumtoza kodi kwa sababu biashara yake haitoi faida.
Kwa wilaya ya Ilemela pekee, wafanyabiashara wadogo 5,000 tu wanakadiriwa kunufaika na vitambulisho vipya, huku wengine maelfu mkoani hapa wakishindwa kukidhi vigezo. Innocent Alois, Azam News Mwanza.